Kwa kweli tunatoa pongezi sana kwa mbunge na shukrani za dhati zimfikie mbunge wetu, aendelee kufanya kazi vizuri. Mwanafunzi anatoka nyumbani anawahi shuleni, mwalimu bado anakuwa bado hajafika shuleni. Kwa hiyo muda wa kuingia darasani mwalimu bado anatoka mbali. Kwa hiyo mtoto panafikia mahala yeye atacheza tu kumsubiri mwalimu.
Ni maneno ya wakazi wa mtaa wa Muhombezi kata ya Mshangano manispaa ya Songea mara baada ya mbunge wa jimbo la Songea na waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro kukamilisha ahadi yake aliyoitoa ya kumalizia ujenzi wa nyumba ya walimu katika shule ya msingi Muhombezi. Joeli Ndunguru ni katibu wa mbunge wa jimbo la Songea mjini, anasema nyumba hii imekuwa kwenye hali mbaya kwa muda mrefu, hivyo vifaa hivyo vitasaidia kukamilisha ujenzi huo.
Leo tumekabidhi boriti 158 pamoja na bati 110 ambazo zitatosha kuweza kumalizia ili jengo letu hapa tunavyoliona, kama tunavyoliona. Hii ahadi ilikuwa Mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kuweza kumalizia nyumba ya mwalimu kama mnavyoona hapa nyuma. Hii nyumba ilikuwa ipo kwenye hali mbaya, imenyeshewa na mvua kwa miaka kadhaa, lakini Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro aliahidi kwamba nyumba hii lazima itamaliziwa ili mwalimu aweze kukaa hapa. Sasa hivyo leo tumekuja kukabidhi bati pamoja na boriti kama mlivyoziona pale kwa ajili ya kuweza kumalizia hili jengo na mwalimu aweze kuendelea kuishi hapa na aweze kuendelea kuwahudumia vizuri watoto wetu ambao wanasoma kwenye shule ya Muhombezi.
Wakizungumza na Toka Zamani TV kwa nyakati tofauti, viongozi wa mtaa huo akiwemo diwani wa kata ya Mshangano pamoja na kutoa shukurani kwa mbunge wa jimbo la Songea, wanasema kukamilika kwa ujenzi huo kutaondoa kwa kiasi kikubwa adha wanaoipata walimu wa shule ya Muhombezi ya kutembea umbali mrefu.
Naitwa Samuel Vitus Mbano, ni diwani wa kata ya Mshangano. Kwanza kabisa naomba nitoe shukrani nyingi na za dhati mbele Mwenyezi Mungu kwa kujalia afya njema Mheshimiwa mbunge na kwa kuweza kutekeleza ahadi ambayo aliahidi. Na mara ya mwisho tulikuwa kwenye mkutano hadhara, wakati anakuja kuongea na wananchi pale Mshangano, alitoa ahadi kwamba nitatekeleza, nitaleta vifaa katika shule ya Muhombezi kwenye jengo hili la walimu au nyumba ya mwalimu. Na leo ametuletea hizo boriti kama alivyosema katibu wa mbunge na bati. Tunashukuru sana tumezipokeza bati na hizo boriti na jengo kama mnavyoliona, nafikiri na mafundi nao wako hapa na wananchi bado wanaendelea kujitolea ili kumalizia hilo jengo.
Naitwa Yukuntus Gervas Komba, ni mwenyekiti wa mtaa wa Muhombezi kata ya Mshangano. Ni kero ambayo ilikuwa kwa muda mrefu katika mtaa wetu huu wa Muhombezi. Kero ile walau wameipunguza. Watu walikuwa hawataki kufanya shughuli nyingine zote za maendeleo kwa kuhofia kwa ajili ya jengo hili. Lakini baada ya kuliona hivi, nadhani mambo sasa yatabadilika, hali itakuwa nzuri.
Mimi naitwa Hamza Mustafa Kanganya na ndio mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Muhombezi. Kwanza napenda kutoa shukurani kwa mheshimiwa mbunge. Aliweza kutuahidi kipindi cha kampeni zake kwamba hili jengo hapa atalimalizia. Na leo hii namshukuru, niko kwenye mchakato wa kulimalizia hili jengo. Nimeshapokea boriti 158, bati nimepokea bati 110, na sasa hivi naahidi kama alivyoahidi mwenyekiti wa mtaa na mtendaji na viongozi wenzangu wote, ifikapo tarehe 25 hili jengo litakuwa limeshaisha kuwezeka. Lakini naomba kama mwenyekiti wa shule, nina adha kubwa sana kupitia walimu. Sina mwalimu ambaye anayeishi hapa. Nina imani kama ningekuwa na mwalimu anayeishi hapa, basi hata watoto wangekuwa wanasoma yale masomo ya ziada hapa jioni.
Bernard Komba ni mkazi wa Muhombezi na ni mkulima pia. Toa shukrani za dhati kuhusu hili jengo letu. Hili jengo letu ni la muda mrefu kiasi kwamba hadi wananchi wa Muhombezi tulikata tamaa hadi kwa majitoleo sasa hizi tulikuwa hatutaki kabisa juu ya hili jengo. Limekaa muda mrefu bila kuwezekwa, lakini leo kwa kitendo hiki kweli tumefurahi na hatuamini kama litawezekwa kweli.
Naam, mimi ni Rosemary Joseph na hii ni Toka Zamani TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu, bonyeza alama nyekundu ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari mpya.